Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunahusiana katika hali ya kujihusia nasi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kwenye mafanikio katika maisha yetu ya kidunia, lakini pia mafanikio katika maisha yetu ya akhera. Tutambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitajia kwetu sisi tumwabudu, lakini pia na sisi tunahitajia baadhi ya mambo kutoka kwake. Lakini wakati tunafanya ibada, tufanye ibada kwa ikhlasi, kwa kutegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na si ufahari kwa watu kutuona sisi tunafanya ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru, hukuamrishwa wewe mwanadamu ufanye vitendo vya kheri, ila katika hivyo vitendo ufanye vitendo vya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala biikhlas, kwa ajili ya kutaraji malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu ddina. Lakini hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyima. Tuwe ni wenye kusimamisha sala, lakini pia tuwe wenye kutoa, kwa maana utoaji wa zaka kwa wale ambao wamefikia daraja ya kutoa zaka. Wadhalika dinul qayyima, hiyo ndiyo dini kisawasawa. Kwa maana yote atakayefanya hayo basi atakuwa amefanya jambo lililokuwa bora, lakini ndani ya Uislamu atakuwa ametelekeza jambo kisawasawa. Lakini tutambue katika haya mambo ambayo tunayafanya, kwa maana tunayatenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tusiwabeze wenzetu ambao hawafanyi matendo hayo. Kwa maana wale ambao hawafanyi ibada tusiwaone kama ni wakosefu sana, tusiwatenge, tusiwaone hawafai katika dunia, lakini pia ni kubwa zaidi kuwalingania ala kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awape nusra na wao waingie katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani si kila atakayetenda mema basi yote atakuwa kwenye hesabu ya kukubaliwa, inategemea kile yeye namna na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kufanya mema hayo. Kama umefanya mema kwa lillah, basi tambua malipo yatapatikana. Lakini kama umeyafanya kwa ajili ya watu wa kuone unafanya, au umefanya kwa ajili ya kushindikizwa, ima jini kakushindikiza bila kuswali atakudhuru, ima labda ni tabia fulani kwamba nifanye ili watu wanione, tambua malipo hayatupatikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadimna bima amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna bima amilu, tutawaletea vitendo vyao vya kheri, min amalin, miongoni mwa vitendo vya kheri siku ya Kiyama vitaletwa. Kila mja atakuwa na vitendo vyake amevifanya, imma vya shari imma vya kheri. Katika vitendo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atavileta vitendo vya waja, min amalin, miongoni mwa vitendo vya kheri walivyovifanya, faja'alnahu haba'an manthura, atajalia katika vitendo hivyo haba'an manthura, ni kama vumbi tu ambavyo havina malipo yoyote. Kwa hiyo utendaji wa mema wewe, ima kwa wingi sana, ima kwa idadi utakayoifanya, watu wameona umejenga misikiti, umetoa sadaka, havikutoshelezi wewe kujiona ni mwenye kufaulu na kumbeza yule ambaye hafanyi ibada. Kuna uwezekano vitendo vyako Allah atavileta siku ya Kiyama, lakini waja'alnahu haba'an manthura, akajalia katika vitendo hivyo hakuna malipo yoyote. Tuweze kuyafanya mambo ya kheri, lakini tuyafanye kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwaombee dua wale wote ambao hawafanyi vitendo vya kheri, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia kuwaondoa na shetani huyu anayewasumbua, waweze kufanya ibada, si kuwabeza, kwani kuwabeza hakutakuletwa manufaa ya aina yoyote katika kwako wewe na wala katika mujtamaa wa Kiislamu. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afa minkum.